Safi, salama kabisa.
Baada ya majukumu. Bwana, wewe ni miongoni mwa wadhamini wa hili University Bonanza. Tuambie mpaka sasa hivi mwitikio wana Simba umeonaje?
Ni swali gumu sana kuniuliza, lakini ni rahisi sana. Wewe hapo limepaona pakoje kwanza? Hao unawaona tu, umewaonaje? Crown imekuwa ni eneo dogo sana. Maana yake ni kwamba mwitikio ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Na hii ndio Simba Sports Club, ndio timu ya wananchi. Japo kuna watu wanajiita wananchi, lakini si kweli. Hii ndio timu ya wananchi, ni timu ambayo inawapa watu burudani. Hakuna siku Simba imeshawahi kuwapa watu sio burudani. Burudani ni kila wakati. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na unaendelea kuwa mkubwa. Na hivi ndivyo ilivyo kwa Simba Sports Club.
Nyinyi kama City College mnajivunia kiasi gani kuwa ushirika na Simba kwenye hili bonanza la wanachuo?
Hivyo wewe ukiona ni rafiki na bosi mkubwa huo unajisikiaje?
Ni furaha na fahari.
Sisi ni furaha maradufu kuwa na Simba Sports Club. Ni furaha maradufu. Tumejiegemeza kwenye brandi ya Afrika. Tumejiongeza kwenye icon ya Afrika. Sisi tunasikia burudani sana. Na hauwezi kututoa, na atakayetafuta namna yoyote ya kutuatanisha na Simba tutamloga.
Ah bwana.
Tutamloga.
Lazima tumloge kaka. City College ni miongoni mwa chuo bora sana. Sasa huwezi kuwatenganisha, kila kilicho bora kinamfuata ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo wameona, kwani timu si nyingi kaka? Ila hamna vitu vya muendelezo. Sasa leo City College wamedhamini mashindano ya vyuo na ndio taasisi pekee Simba Sports ambayo imelifanya hili. Kwanza tunapongeza idara yetu ya habari ikiwa chini ya manager Ahmed Ali, anafanya kazi kubwa pamoja na timu yake, na ndio maana unaona mpaka watu kama kina City College hawaoni shida wao kuja kuweka fedha zao na kudhamini baadhi ya vitu ambavyo
Yaani lazima ieleweke, sio kudhamini tu, wameweka mpunga.
wameweka hela. Na hapa umekaa na tajiri kaka. Sijui tajiri haongei kwa maneno. Tajiri ukisema hapa sijui anatoa hela. Umenielewa? Na hawa ndio City College kaka.
Mimi simuona pale.
Chuo cha afya.
Bwana, ngoja tumalizane hapa na MD, alafu tutaendelea. Tuambie unaiona vipi sasa Simba kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili?
Ni mchezo ambao kwanza kwa uhalisia kama sisi wataalamu wa soka, kwa Simba Sports Club ni mchezo mgumu. Ni mchezo mgumu kwa sababu wale jamaa wanakuja ni maiti inataka kupiga chafya. Kwa hiyo itataka kupiga chafya kupitia mikono ya Simba Sports Club. Wale tayari washakufa. Wale hawana hali, watataka kuja kufufukia kwa Simba. Wale watatumia njia yoyote ile kuhakikisha wanakufa salama. Huu ndio ugumu tunaouona sisi wa Simba Sports Club. Na hii ndio tunataka tuwape wachezaji wetu tahadhari. Wanakuja kucheza na mtu ambaye ameachia matundu yake ya mwili yote yatumike ili mradi aweze kushinda, apate alama. Kwa hiyo ndio ugumu tunauona. Lakini kwa kuwa kikosi chetu kimesukwa vizuri na kocha wetu mtaalamu, nadhani hii timu haitakuja kusahau uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu tutawafanya vibaya mno. Tutawashughulikia, kila kiungo chao cha mwili kitatoka pale kikiwa kimechoka. Kwa hiyo tahadhari kubwa kwa kija, waje kwa tahadhari, angalau waache nguvu za kurudi nyumbani kwao, kwa sababu hawatatoka salama.
Mtawamaliza vibaya mno.
Kila tundu walilonalo litapata shida ya kupatiwa na pumzi ya moto. Hii ndio dhana nzima ya Simba Sports Club. Na huo sio ubaya ubwela tu kwa hii timu, tunaongeza ubaya ubwela utimie.
Dhana ya ubaya ubwela.
Hii timu tunataka tuje, kwa sababu ndio hii mechi ya tarehe 15 mashabiki wote na wachezaji na washangiliaji wote, hata kama sio wa Simba Sports Club, waje Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio mechi pekee na ndio siku pekee ya kupata furaha kuendelea Christmas. Sidhani kama kuna sehemu nyingine wanaweza kupata, kwa sababu tunaipata, kwa sababu tuna siku sio chache tunaenda, taifa linaenda kuingia kwenye aibu.
Furaha mnaipata Jumapili.
Sisi hatusemi huko, lakini yetu macho, taifa linaenda kuingia kwenye aibu. Sasa sehemu pekee ya kujiondolea aibu hiyo ni kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuja kuangalia jinsi matundu yanavyotumika kupitisha pumzi ya moto pale Benjamin Mkapa. Kaka, usiache kuja, utaiona burudani ya vijana Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15.
Bwana, nisisitize. Msiache kuja.
Na ni muhimu. Yaani Jumapili ni siku ya mtoko wa kisoka. Itakuwa ni jambo la fedhea sana kama utabaki nyumbani. Yaani huko ni kulikosea taifa heshima. Yaani mnyama yuko dimbani, wewe umegangana na kibanda cha mpira. Yaani watu ambao wanastahili kukaa kwa kibandani cha mpira ni wazee pamoja na watoto wadogo wadogo ambao yes, ambao watakuwa wameteseka. Umenielewa? Ambao tayari watakuwa wamepata fedheha kubwa.
Wanasema wanashinda.
Na nakukumbusha Kongo kuna vumbi la Kongo.
Wanasema wanashinda.
Na kwa labda njaa kaka.
Matokeo 2-2.
Ya nini? Hao wana kumbukumbu zile zilizopigwa pale kwa Mkapa.
Hamna, wanaenda kuzifunga kule.
Wanakufunga kule. Labda afunge kwa Rezma.
TP kajiozea ozea.
Au sio eh?
Na wao ndio timu pekee ambayo inagawa utamu. Na utamu umepelekwa Kongo.
Hapo mmewashika pabaya sasa.
Tutume msimamo. Tutume msimamo wa ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho au mashindano yote ya CAF.
Wanasema
Tuone ni nani ambaye anagawa utamu kwa mwenzie. Sijui umenielewa. Safari hii tunakwenda kupiga Mix by Simba. Yaani hilo pila linaitwa Mix by Simba Sports.
Ahmed ameniambia jumlisha na ubaya ubwela.
Umenielewa? Mix by Simba.
Mix by Simba jumlisha na ubaya ubwela.
Hapo unapata pumzi ya moto, hapo unapata ubaya ubwela, hapo unapata kuwakaanga. Sijui umenielewa?
Jumapili.
Jumapili kaka ni sherehe ya mpira na hakuna matokeo matatu hiyo Jumapili. Hakuna matokeo. Ile kauli ya kusema tutarudi tukiwa imara afu tunaendelea kuzorota. Kuna wengine wanasema tutarudi tukiwa imara afu ndio anaendelea kuzorota. Hiyo si hatuitaki. Sisi tunataka alama tatu.
Mkurugenzi chuo chake ndo kimedhamini bonanza la kesho. Watapata mteke mteke nini?
Hakuna sio ndio msemaji, ndio msemaji wa chuo kikubwa, chuo cha matajiri, chuo ambacho kina elimu bora kuliko vyuo vyote Tanzania.
Hapo wewe ndio msemaji.
Na ndio maana ukitaka kujua ndio matajiri ndio tumedhamini hilo bonanza. Vyuo si vipo vingi kaka.
Na bado mkatoa tiketi.
Na tukatoa tiketi. Sio kwa maneno. Hela nimegawa mimi, nimempa msemaji wa Simba. Msemaji wa City College nimempa hela msemaji wa Simba.
Gawa kwa malingo kama zako.
Ila sikujua alikuwa ni za nini. Nikabidi niulize. Tunagawa tu hela. Tuna hela kaka. Tuna hela na ndio maana tulipofika, unaposikia City College hatukufika kwa bahati mbaya. Tumefika kwa sababu tunajua kwa nini tumefika. Na ndio chuo pekee ambacho mimi sijaanza kukisikia leo. Tukienda Zanzibar, hichi ndio chuo ambacho kinatoa zawadi kwa man of the match, zawadi wanatoa City College. Umenielewa? Kwa hiyo tukisema ni chuo cha matajiri, ukiachana tu utajiri wa fedha, pia ni matajiri wa elimu. Kwa hiyo kila Mtanzania mwenye ndoto ya kufika mbali anastahili kufika City College. Na tukirudi sasa kwenye mechi, sisi sio tu tunafundisha darasani. Sisi tunafundisha na tunaucheza huo mpira.
Kesho hii.
Pale si pale nanio Zakiemu?
Zakemu.
Si pale Zakiemu patachimbika na utawaka na hakuna wa kuuzima.
Mbagala Zakemu. Moto utawaka.
Labda tuuzime wenyewe tuamue.
Watu watanena kwa kila lugha.
Watu watanena kwa lugha kaka. Na kikombe cha City College kila chuo kitainywea.
Hakuna mtu atakayeepuka.
Msemaji ndio mimi kaka.
Mnafanya kazi kubwa sana.
Ndio hivyo kama alisema, sisi kudhamini Bonanza ni ilikuwa jambo dogo sana. Tumetoka kudhamini Kagame mashindano ya CECAFA yale yaliyopita, Kagame Cup. City College tulikuwepo pale. Lakini pia ligi ya Zanzibar sisi tunadhamini ligi ya Zanzibar. Lakini City College ndio wamiliki wa polisi ya Zanzibar ambayo inashiriki daraja la kwanza. Kwa hiyo sisi tunamaanisha kwenye soka. Yaani tunaposema soka ni burudani, sisi tunamaanisha. Na hapa tunajiandaa kwenda Gombani, uwanja wa Mapinduzi Cup 2025 utachezwa Pemba Gombani. City College tutakuwepo. Kwa hiyo sisi ni watu wa mpira na tunajivunia kuwepo Simba Sports Club kwa sababu ndipo tunapochukua maujanja.
Bwana.
Simba Sports ndio tunachukua maujanja.
Kwani maujanja
Na mazoezi haya unavyoona tunafanya kupitia Ahmed Ali.
yako Simba tu?
Huwezi pata sehemu nyingine. Labda kunywa supu tu, utaweza kunywa supu. Sasa nataka kunywa supu. Sisi tunataka burudani bana. Tunataka burudani sisi.
Boli itembee.
Na supu zinakuwaga za vibudu.
Boli tembee.
Bwana. Bwana K bwana.
Bwana mkurugenzi kapumzike bwana.
Pumzike.
Namchosha tajiri yangu.
Niwashukuruni sana. Karibuni sana City College.
Sisi tutakuja.